Tayari ameshavaa, tayari ameshavaa, tayari.
Basi basi.
Naam, uhali gani mtazamaji wa Matombolonyo FC, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja kumeshaweza kuchangamka namna hiyo, na msako mkali umeanza namna hiyo, na nimeweza kufika kwa uchangamfu mkubwa na nimeshaweza kuwasili eneo hili. Hii ni Sinza mtazamaji, hii ni Sinza. Kuna kashenzi kanapiga picha na viongozi wa timu mbalimbali tofauti tofauti, kanasema usizumu usizumu. Sasa leo muda wake wa kushikwa umefika, na leo kataeleza mabaya yake yote. Kwa nini kanakuwa kanafiki? Unajua hizi timu hizi zinagombana gombana kwa sababu ya kenyewe. Kenyewe ni kashabiki ka timu ya Simba, lakini kanaonekana na viongozi wa Yanga, maana yake kanaenda kubeba ubuyu kule, kanaenda kuchongesha, kanaenda kuchonganisha kule. Sasa leo ni kanaenda kupigika, mwisho wa siku na kapeleka kwenye vyombo vya sheria. Kawezi kuleta ushenzi. Unaleta ushenzi kwa sababu gani? Na nikuibie tu siri ili kukuthibitishia hilo kenyewe, ili kukuonyesha kwamba kale kanajifanya kasimba kumbe ni kanafiki, haka ni Yanga. Na ili uweze kuamini mtazamaji, nina jezi ya Yanga hapa, nina jezi ya Yanga hii hapa, na uzi wa Yanga huu hapa. Jezi ya Yanga jamani, mnaiona si ndio? Sasa leo mtazamaji, kapo mtaa huu naenda kukavalisha. Yaani mzee Mpili si alinishinda kumvalisha jezi ya Simba. Leo huyu mtoto kale ni kadogo, naenda kukavalisha. Sasa tulia hivyo hivyo mtazamaji, uweze kwenda kupata uhondo. Naenda kukavalisha na makofi juu. Katoto kadogo kanaanza kutuletea eti usizoom usizoom usizoom. Unamwambia nani usizoom? Kameramani, ili kuonyesha kwamba mimi nina hasira kweli kweli, piga kwenzi hapa ili nipate hasira. Safi, nimeshapata hasira moja kwa moja, nimechangamka namna hiyo, na nimeanza kubadilisha sauti, nimekuwa kama mchangamfu niliyechangamka kweli kweli, na moja kwa moja niko live, na moja kwa moja endelea kurekodi tu, usiogope, tumeshafika mazingira haya. Mtazamaji, umeona. Mshenzi anakimbia, mshenzi amekimbia huyo, mshenzi amekimbia, mwizi amekimbia. Moja kwa usizumu nini, kana kunywa madafu. Madafu hayo ni yale yaliyooza, ni ya madafu yaliyooza. Umeona hapo? Unajificha nini? Kamevaa kofia, toa kofia watu wakujue wewe ni mshenzi, unachonganisha timu, viongozi wanagombana, viongozi wa timu mbalimbali wanagombana. Kisa toa kofia yako bana tukujue hapa.
Wangu acha ujinga basi.
Kofia gani kwanza? Kofia iko chini ya ulinzi. Ankonzala leo ameshanaswa. Kofia iko chini ya ulinzi.
Unajua
Kofia iko chini ya ulinzi hapa.
watu wanasubiri kushuti kwa acha ujinga mangu, watu wanasubiri kushuti hapo.
Ushuti we nani? Mkameramani, shika hii kofia, shika hiyo kofia. Moja kwa moja tumeweka nasa kashenzi, kana kula hela huku, kana kula hela huku kwa viongozi, kanaenda kuiba, kanaenda kuchunguza siri kwa viongozi wa Yanga, alafu kanaenda kuwaambia Simba. Kwa nini ufanye hivyo? Timu yetu itafika wapi? Sasa moja kwa moja tumeshafika. Sasa mtazamaji, nikuibie siri hapa sasa hivi, nataka nikahoji kidogo, nikahoji kidogo tu, alafu baada ya hapo tuingie kwenye uchangamfu moja kwa moja. Hakikisha una subscribe, dondosha komenti yako. Twende.
Umesikia sasa? Wewe mimi nakubali nifanyie interview au usinifanyie mambo yako.
Hamna.
Tunafanya live, si nini live, si nini strike.
Hamna. Hamna vile unajua watu ndo wanapendaga, afu wewe unajua ni msanii mkubwa, siwezi kukufanyia hivyo. Hasa Nzala ndugu yangu, unakunywa unakulaga madafu tena?
Sasa nina vitu vyangu hivi. Vitu vyangu.
So wanasemaga hizi zinaongeza nguvu za kiume. Wewe kwako unatumia kwa sababu gani?
Ndio kuongeza hicho tu.
Na wewe unaongeza nguvu za kiume?
Nguvu za watu sio ya kiume. Ambie.
Yaani tunataka tujue kwamba madafu kwa kawaida wanasema yanaongeza, yana mafuta mengi, yanaongeza nguvu za kiume. Na kwa upande wako wewe unaamini kwamba madafu yanaongeza nguvu za kiume?
Mimi nimepungukiwa mafuta kidogo, kwa hiyo naongeza mafuta.
Mafuta. Lakini si ndio hiyo inaongeza nguvu?
Sasa na mafuta naongeza.
Hivi una mchumba kweli?
Haya yupo.
Yupo, ana umri gani? Ana umri gani?
Mama hivi ana miaka 19 sio 20.
Na muonekano wake mrefu, mfupi au namna gani?
Mrefu.
Mrefu. Na ikitokea
Wewe nitakupigia mara niko na interview. Nitakupigia. Hapo.
ndo huyo ni?
Hapana, huyu mwanamke tu wa kawaida.
Lakini wanasema kwamba wewe unaweza ukawa unatoka na wanafunzi kutokana na umri wako bwana.
Sorry, hapana ndugu yangu mimi Na wanafunzi wale waache wasome.
Wacha wasome.
Nawategemea.
Kuna picha zako tulikuona ukiwa mdogo kabisa, ukiwa unamaliza darasa la saba na ukiwa shule ya msingi, picha zako za graduation kama sikosei, na mbona hazina utofauti na sasa hivi, ila sasa hivi tu umetakata, lakini hatuoni mabadiliko ya kukua au urefuki.
Hamna. Watu wengine wanasema nilitumia simu ambazo zina quality, picha za siku hizi. Ila zile picha ni za muda sana. Na sasa hivi na kupongeza na media yako itafika mbali kwa sababu sasa hivi unahoji vitu vyenye akili.
Venye akili. Ni kweli mtazamaji umeona kama nilivyo
Uhoji utumbo, uhoji utumbo, siku unahoji vyenye akili.
sasa hivi nimebadilika.
Congratulations.
Mtazamaji, nikuibie tu siri kama hujafahamu, basi nimeweza kuitwa pale UTV nikaongoze masuala ya taarifa ya habari, niweze kuwa meneja wa habari hata Clouds pale hata Wasafi kwenye taarifa ya habari nimeweza kuaminika kwa sababu nimeonekana mimi nina akili timamu, na media yote kama mnaniamini basi mniite nije niwakoroge koroge hapo studio ili akili iwakae sawa. Na labda tuanzie hapa ndugu yangu. Kiufupi maisha yako ya hapa Dar es Salaam, unaishi kwako, umepanga au unaishi kwa ndugu?
Nipo home kwangu.
Kwako. Kwa maana kwamba ambapo umepanga unalipa kodi.
Sasa ndugu yangu, unaweza kukaa nyumba ya kwako, nyumba kwako usilipe kodi.
Tukajua labda umejenga.
Hapana, sijajenga.
Na hela ya kodi unaipata vipi? Je, wanatuma wazazi au unajilipia mwenyewe?
Ndugu yangu mimi msanii, kwa hiyo nalipa mwenyewe.
Kwa sasa hivi tunaona umetrendi sana, yani idea zako za usizoom, ala usizoom.
Zamu! Sio zamu.
Kameramani azoom au asizoom?
Mzuu mimi na bema.
Ehe, okay, sawa. Na mimi huwa nakufuatilia sana kwa sababu mtazamaji, mimi ni shabiki yake mkubwa sana. Hata safari zake za kwenda Iringa kurudi na nini, nikikwambia Kamwene unanielewa?
Kamwene.
Mnogage.
Ndugu yangu basi sasa nani kiisha Morogoro, siwezi kuwa blind, kiisha Morogoro.
Usije ukaua blind. Au sio?
Nisha kusahau Morogoro.
E bana, sijamuuliza lakini nataka nikutafsirie maana ya Anko Nzala. Ehe, nikupe tafsiri yake. Wengi hawajui. Mashabiki wa Anko Nzala wengi hawajui jina la Anko Nzala ni maana yake nini. Leo nataka nikutafsirie. Nzala ni jina ambalo ni neno ambalo la Kilugha. Nzala ni neno la Kilugha. Sasa utachoka pale ni hilo neno nikikutafsiria. Nzala ni njaa. Bana. Kwa hiyo anaitwa
Sema anachekesha afu haicheki, haichekeshi.
watu wanacheka. Hamna.
Anacheka afu haichekeshi.
Yaani Anko Nzala manake ni Anko Njaa, wale ambao walikuwa wamfahamu. Kama Mbena huko hapo au Muhehe huko hapo, basi utakuwa umenielewa na comment kama utakuwa umenielewa. Ndugu yangu, hukufikiria kutumia jina tofauti na Anko Nzala? Hukutegemea kwamba itakuwa ni aibu watu wakishakuja kujua kwamba maana yake ni nini?
Mjinga mjinga kweli, eti aibu. Aibu gani sasa? Hiyo huu ni jina langu la mwisho Nzala. Ni jina langu la mwisho eh.
Na ambapo unaishi kodi unalipa kiasi gani? Ambapo unaishi.
Napoishi. Sasa yao masi siri yangu na mimi na mwenye nyumba, mnataka niwatajie mkamwambia apunguze bei yao. Hata nikamwambia apunguze bei.
Lakini pia tunaonaga hivi Dodoma ulienda hapa katikati?
Dodoma sikwenda.
Kwa nini?
Hamna, treni iliniacha.
Na wanasema moja ya sababu ambazo zilikufanya usiitwe kule kwa sababu kwenye vitu vya maana wewe unaanza kumwambia kameramani azoom. Nakumbuka content creator mmoja maarufu kama Baba
Acha naye yule mlevi, acha naye mlevi yule.
au sio? Alisema kwamba umefika pale vitu vya maana unaanza kusema kameramani zoom zoom.
Ana akili mlevi. Umeshamwambia mtu mlevi ashakunywa. Kwa hiyo vitu anavyoongea ni pombe. Kwa hiyo
Unadhani sababu ni nini ya sisi comedian wengine kuto kushirikishwa kwenye shughuli za kiserikali kama wenzetu wanavyopewa fursa? Je, kuna vigezo hatuna?
asa kwa mfano wewe comedian, wewe unafikiri wewe kwa akili yako na mambo yako unafanya, unafikiri ungeitwa uitwa kufanya nini? Ukamwambia Mama Samia namweka live, unafikiri atakuelewa?
Bwana, kwa hiyo ina
Kama wewe ndio hivyo ngumu, haiwezekani. Sasa ni ngumu sana.
Okay.
Labda mtumie babu, sijui.
Okay, na baada ya wewe kuanza kutrendi ilikuwa ni baada ya wewe kufululiza safari za kurudi mkoani. Yani ulivyoanza kufululiza safari za kurudi mkoani kuja Dar, kuna content fulani ukapigaga tukaona Anko Nzala anaenda viral. Je, inategemeana ulienda kuweka mambo sawa nyumbani, masuala ya kimila au nini?
Hamna, kwenda kusalimia nyumbani jambo zuri na jambo la heri.
Hakuna mtu ambaye akupendi nyumbani. Kwa hiyo huwezi ukachukia. Kwa hiyo lazima kuna muda inabidi urudi nyumbani ukasalimie, kama wale sijui Wachaga, ni Wachaga ambao kila mwezi wa 11 siku 12 wanaenda kusalimia. Kwa hiyo ni jambo zuri na jambo la heri. Kwa hiyo siku moja moja na wewe ndugu yangu unaenda kwa wazazi, unasalimia. Unajua wazazi wanakaa wameachana muda sana. Wazazi wanapenda sana mtu mmoja jirani, sema ndio maisha, anataka tuwe tutengane. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Na je, unaamini mafanikio yako sasa hivi kwenda viral katika mitandao ya kijamii yamesababishwa na baraka za wazazi za wewe kwenda kuwasalimia?
Sio kuwasalimia tu. Pia wazazi kuruhusu lile jambo kwamba nenda kafanye kitu, nenda kafanye kitu unachokipenda. Pia hiyo ni baraka kubwa sana. Mzazi shukuru, yani mzazi ukiona mzazi amekubali kitu unachokwenda kufanya, kitu chochote mradi kisiwe haramu, amekubali nenda kwa ridhaa yake, yani ridhaa yake kutoka moyoni. Hicho kitu kubwa sana, na ukiweza kuwa unajituma sana, lazima ufike malengo na uweze kutoboa zaidi.
Kitu kikubwa. Umeona, amesema ni kweli kabisa, yeye ni Yanga na mpango wanashirikiana na Mzee Mpili. Mzee Mpili pale Yanga ni msaliti, na anathibitisha wazi kabisa yeye na Mzee Mpili wana harambee kubwa tu, wanaenda Ifakara kwa ajili ya kutana kutafuta waganga wa kienyeji kwa ajili ya kuisambaratisha timu ya Yanga. Na pale anapokuja, kila akija Yanga kwa anaanza kupiga piga picha, anaanza kuiba siri, anawasikiliza mazungumzo ya Yanga alafu anayapeleka Simba, na akienda Simba anasikiliza huku anapeleka huku. Sasa huu ni unafiki, na tukiendelea kuwafumbia macho watu wa namna hii, maana yake ligi yetu itakuwa haifiki mbali, tutakuwa tunaishia robo finali, hatufiki mbali.
Acha ujinga. Kama oji basi
Sasa
oji kitu cha akili kama ilivyokuwa naoji mwanzoni. Pale mwanzoni nimekuelewa. Nioje.
kitu cha akili ni kwamba kwa nini una tabia za namna hiyo? Unachukua maneno huku unapeleka huku, we ni mnafiki. Kwa sababu ngoja ngoja, anaenda pale anaanza kupiga piga picha na viongozi, akienda pale anajipenyeza penyeza, anaanza kupiga picha na viongozi, mara vile vitoto vitoto vile anaanza kuvidanganya, na amesikia kule Yanga kuna kule Yanga kuna vibinti vizuri vizuri, ndio kinachompeleka.
Sawa,
Mtazamaji, nikuibie siri, umri huu kameanza punyeto, umri huu sasa mpaka ukawe mkubwa weka uume sikatakuwa kama korosho. Sasa bwana mkubwa nani, mheshimiwa, samahani, tulikuwa nani kaa hapa.
Acha ujinga.
Kuna kitu tunamalizia. Sure. Kuna kitu tunamalizia. Kuna mtazamaji sasa wakati wa kwenda kumtambulisha mheshimiwa umeshaweza kuwasili hapa. Kwa hiyo kuna kauzi kapya ambako nimemletea ambako ataanza kusherehekea kuanzia leo. Nimeweza kumletea
Jezi ya Mokola.
kuna ka surprise kidogo nimeweza kumletea hapa.
Sasa ndio mambo ya kuongea, ndio mambo ya kuongea.
Nimemletea kajezi.
Uleta uzi, jambo la heri.
Umeona sasa tayari ameshavaa. Tayari ameshavaa.
Kitu basi.
Tayari.